Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nina ujumbe mfupi kwako, nataka nikwambie kwamba Mungu anakuwazia mema. Ukisoma katika maandiko kitabu cha Yeremia sura ile ya 29, Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu anakuwazia mema siku zote. Inawezekana kuna mazingira unapita ambayo ni magumu, inawezekana kuna changamoto fulani ambayo unapitia katika maisha, lakini kuna kipindi mpaka umeanza kufikiria kama Mungu amekuacha au Mungu amefanya makusudi kwa sababu hakupendi, au inawezekana ukaanza kufikiria kwamba kuna dhambi ambazo ulizifanya ndio maana zimesababisha Mungu aweze kuruhusu hayo. Lakini nataka nikwambie siku ya leo kwamba Mungu anakuwazia mema. Amesema kwamba anajua mawazo anayokuwazia. Amesema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Kwa hiyo mabaya yote ambayo yanakupata kwako, sio kama Mungu anakuwazia hayo mabaya. Ndio maana amesema kwamba anakuwazia mawazo ya amani wala si mabaya. Kwa hiyo uache ile tabia ya kumfikiria Mungu kwamba anakuwazia mabaya. Mungu anakupenda. Yeye ni pendo. Ndio maana kuna maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, katika ile Yohana 3:16, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ni pendo, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Kwa hiyo usiangalie mazingira ambayo unapitia, lakini lazima ujue kwamba Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa ile sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 na kuendelea, utaona kwamba Mungu alikuwa akimwambia Ibrahim atoke aende mpaka ile nchi ya ahadi, ile nchi ambayo Mungu alimwahidi kwamba atakwenda kumuonyesha. Sasa wakati Mungu anambariki Ibrahimu, anampa maagizo kwamba atakuja kuwa baba wa mataifa. Alimpa maagizo hayo kipindi ambacho Ibrahim bado alikuwa hana mtoto. Lakini kumbe Mungu alishamwahidi kwamba Ibrahim atakwenda kuja kuwa baba wa mataifa. Alimwahidi kwamba atakwenda kuwa baba wa mataifa. Japokuwa alipitia katika mazingira magumu ya kutokuwa na mtoto kwa muda mrefu, na ule umri wake kupata mtoto ulikuwa umeisha, lakini kumbe Mungu bado alikuwa ana mawazo mazuri juu ya Ibrahim. Kumbe Mungu alikuwa amepanga Ibrahim aje kuwa taifa kubwa, aje kumbariki na kukuza jina lake, lakini pia aje kuwa baraka. Kwa hiyo japokuwa mazingira magumu Ibrahim alipitia ya kutokuwa na mtoto, alipitia katika mazingira ya tabu, maana katika ile kawaida kama mtu amekosa mtoto mpaka huo muda wa kufikia kisayansi wanasema kwamba huo muda huwezi kupata mtoto, inachanganya akili, inaweza ikampa mtu stress. Japokuwa Ibrahimu alipitia katika mazingira haya, inawezekana Ibrahimu angefikiria kama Mungu hampende, angefikiria kama Mungu hamtaki, angefikiria kama Mungu labda kwa sababu mimi nina dhambi ndio maana Mungu amefanya haya, lakini hapana. Kumbe Mungu alimwazia mema. Ndio maana ukisoma Mwanzo kabisa huku, hii maandiko unasoma Mwanzo 12 mstari wa pili anasema kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo Mungu alikusudia kumfanya Ibrahim kuwa taifa kubwa. Mungu alikusudia Ibrahim kumbariki. Mungu alimkusudia Ibrahim kulikuza jina lake, lakini pia alikusudia Ibrahim aje kuwa baraka. Kwa hiyo hata wewe unanitazama, nataka nikwambie kwamba Mungu amekusudia mengi kwako kama alivyokusudia kwa Ibrahim. Hata kama utapita mazingira magumu kama yale ya Ibrahim, ukawa unatamani kitu kipate kwa muda fulani, lakini huo muda umepita bado hujapata hicho kitu, nakwambia siku ya leo kwamba bado Mungu anakuwazia mema. Mawazo Mungu anayokuwazia wewe ni mawazo mema, wala sio mabaya. Mungu anakuwazia kukufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu anakuwazia wewe kukubariki. Mungu anakuwazia wewe kulitukuza jina lako. Mungu anakuwazia wewe uwe baraka. Kwa hiyo acha kufikiri kwamba Mungu anakuwazia mabaya. Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuumba kwa kusudi, na lazima lile kusudi ambalo Mungu amekuweka nalo chini ya jua, lazima hilo kusudi liweze kutimia.
Na kusudi la Mungu ili kutimia kwako haliangalii mazingira. Mungu anachoangalia kwamba majira yakifika, Mungu aweze kutimiza lile neno lake. Hata kwa Ibrahim, majira yalipofika aliweza kupata ule mtoto. Kwa hiyo yote mateso aliyopitia Ibrahim ni kwamba Mungu alikuwa akimwazia mema. Kwa hiyo hata ukiona mwisho wa Ibrahim, mwisho wa Ibrahim ulikuwa mzuri, mwisho wa Ibrahim ulikuwa ni baraka, mwisho wa Ibrahim ilikuwa ni baba wa mataifa. Hadi leo tunapozungumzia habari ya agano tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu Ibrahim alifanyika kuwa baraka japokuwa alipitia katika mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo Mungu anakuwazia mema kabisa, Mungu anakuwazia amani, Mungu yuko upande wako, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo songa mbele, Mungu yuko pamoja na wewe. Shalom, shalom, Mungu wangu akubariki.